Mheshimiwa Joseph Kasheku, swali la nyongeza. Mheshimiwa Msukuma Joseph Kasheku, swali la nyongeza.
Nakushukuru Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nitaka kumuuliza maswali mawili ya nyongeza. Wananchi kwenye vijiji vya majimbo yetu wanapojichukulia sheria mkononi, kunavyopigwa mwano, pengine kumetokea kibaka, polisi wanakuja kukamata viongozi wa vijiji na kuwa suspect na ile kesi. Lakini kwenye mgodi ni tofauti. Zinapookotwa maiti zenye risasi za moto na matukio mengine mabaya, hakuna suspect yoyote anayekamatwa kutoka kwenye mgodi wa GGM, na zinachukuliwa maiti zinaenda kutelekezwa hospitali, ndugu wanaenda kutambua na kuchukua bila kuchukuliwa hatua yoyote. Je, waziri yuko tayari kufuatana na mimi baada ya bunge hili kwenda katika kijiji cha Nyakabale ambacho kina wahanga zaidi ya 100 waliopigwa risasi za moto na kuumishwa mbwa wa mgodi, kwenda kuwaona na kuja kutoa majibu sahihi kwenye bunge lijalo? Lakini kama tatizo ndiyo hilo, kwa nini mgodi wa GGM usiweke uzio kama ilivyo migodi mingine hapa nchini kama Acacia na Nyamongo na Kahama Mine? Nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimejibu swali langu la msingi ambapo nilitolea mfano wa hatua ambayo serikali ilichukua kwa askari ambaye aliwapiga risasi wananchi. Kwa hiyo nadhani sio kweli kwamba hakuna hatua zinazochukuliwa. Hatua zinachukuliwa na huo ni mfano mmoja tu. Lakini inawezekana pengine kuna baadhi ya matukio haijachukuliwa hatua labda kwa kukosekana kupatikana taarifa kwa vyombo, kwa mamlaka husika. Sasa wazo lake ile alilotoa la kuambatana mimi na yeye nadhani ni wazo la msingi ili aweze kunionyesha maeneo ambayo yalipaswa kuchukuliwa hatua lakini hakuchukuliwa hatua, tuweze kuchukua hatua. Kwa hiyo niseme kwamba ombi lake hilo tumelipokea kwa mikono miwili. Ni wajibu wetu kuweza kushirikiana na waheshimiwa bunge kuwatumikia wananchi hasa wanyonge ambao wamekuwa wakionewa. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ana ushahidi basi tutafuatana pamoja. Lakini swala jingine la pili kwamba migodi wa GGM haujaweka uzio. Hili siwezi nikalijibu sasa hivi kwa sababu sijafika kwenye mgodi huu. Lakini kwa kuwa tuna ziara hiyo mimi na yeye, nadhani wakati huo utakuwa ni mwafaka wa kuweza kutembelea kuangalia mazingira pale, tukashauriana kwa pamoja sasa na vyombo husika vya usalama kuimarisha usalama katika mgodi huo ili wananchi wasiweze kupata athari zaidi.
Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Anaangalia sehemu moja tu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kuniona. Kwa kuwa katika wilaya yetu ya Lushoto tunapakana na nchi jirani ya Kenya na kituo cha polisi cha Mnazi kina upungufu mkubwa wa vitendea kazi zikiwemo pamoja na silaha. Je, serikali inatoa tamko gani kuhusu swala hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, na hili jambo niseme tu kwamba tutalichukua, tuangalie mapungufu hayo ambayo anazungumzia Mheshimiwa mbunge, kwa kushirikiana naye tuone sasa hatua mwafaka kuchukua, ikiwemo kuongeza vitendea kazi kadri ya mazingira na hali halisi na ushauri wa kitaalamu utakapokuwa na ruhusu. Maana wakati mwingine uwekaji wa vitendea kazi hivi unazingatia vigezo vingi ikiwemo silaha.
Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na wataalamu kwa maana jeshi la polisi kushauriana ni sababu gani ambazo zimesababisha eneo hili liwe na upungufu, alafu tuchukue hatua stahiki kwa wakati mwafaka.
Mheshimiwa Venance Mwamoto.
Mheshimiwa, kwa kuwa suala la ulinzi na usalama ni tatizo na sasa hivi ukichukulia kumetokea mauaji ya mara kwa mara nchi hii na watu wamelalamika kwamba hawasikilizwi wanapokwenda kwenye vituo vya polisi na mahakama, kwa hivyo kujichukulia sheria mkononi. Haioni sasa serikali inabidi ifanyie kazi swala hili ili kupunguza haya mauaji ambayo kwa kweli imekuwa ni kero na shida kabisa katika nchi hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kocha Mwamoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza jambo ambalo ni la muhimu sana wananchi wakalifahamu, mauaji ni kweli yanatokezea, lakini si sahihi kwamba hali ya mauaji haya imekuwa kubwa na inaongezeka zaidi ya ilivyokuwa. Na nasema hivyo kwa uthibitisho kitakwimu, ambapo takwimu za haraka haraka ukiangalia kwa mfano mwaka 2010 katika kipindi cha Januari mpaka Aprili 2016 jumla ya matukio yaliyoripotiwa yalikuwa ni 1030 na idadi ya watu waliouawa ni 1060 ukilinganisha na watu ambao ni 1173 katika kipindi kama hicho ambayo ilikuwa na kwa matukio 1153 kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo inaonekana kuna mapungufu ya matukio kama 123 ambayo ni sawa na asilimia 10.7. Hata hivyo, punguzo hilo halimaanishi kwamba hatuyachukulii uzito matukio ambayo yanatokezea, hasa katika kipindi hiki cha karibuni tumeona kulikuwa kuna matukio yameshamiri kidogo ya mauaji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nieleze bunge lako tukufu pamoja na kujibu swali la Mheshimiwa Mwamoto kwamba nataka niwatoe wasiwasi wananchi na wabunge. Na kwanza kimsingi ni kwamba matukio haya ya mauaji yanasababishwa na vyanzo tofauti. Kwa mfano, kwa haraka haraka nizungumze, najua muda ni mfupi, lakini asilimia 33 ya matukio ya mauaji ambayo yamejitokeza kipindi cha karibuni ni yanatokana na wizi, 11.6 yanatokana na ugomvi wa kifamilia, imani za kishirikina asilimia 10.3, wivu wa mapenzi asilimia 7.6, visasi asilimia 6.5, ugomvi wa ardhi asilimia 6.2 na nyinginezo asilimia 24 kadhaa. Kwa hiyo utaona kwamba matukio haya ingelikuwa yanatokana na tukio moja tu, tungesema kwamba kuna mtandao hatari labda wa jambo fulani. Hata hivyo, serikali lazima ichukulie kwa uzito hata kupotea kwa maisha ya raia mmoja, iwe kwa chanzo chochote kile. Na ndio maana sasa jeshi la polisi likafanya kwa mafanikio makubwa kwa haraka sana kuweza kuwakamata watuhumiwa mpaka sasa hivi wa matukio hayo yaliyotokezea aliyozungumza Mheshimiwa Mwamoto kwa karibuni, watuhumiwa mpaka 72 hivi sasa hivi ambao wanatupa dalili nzuri ya kuweza kuwashughulikia wengine. Na tunaendelea na hiyo kazi na naamini kabisa kazi hiyo jeshi la polisi itaifanya kwa mafanikio, na waheshimiwa bunge na wananchi msio na wasiwasi, watu wote ambao wamejishughulisha katika matukio haya ya mauaji, iwe kwa sababu yote, iwe kwa wivu wa mapenzi, iwe kwa ujambazi, iwe kwa ugomvi wa ardhi, iwe kwa kifamilia, watatafutwa popote walipo na watachukuliwa hatua za kisheria.
Mheshimiwa Kanyasu, swali fupi la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Swali langu la nyongeza ni kwamba kwa kuwa sehemu kubwa ya askari wanaolinda maeneo ya Geita, hasa maeneo ya pembeni na mgodi, wanalinda mawe ambao hayana thamani na matokeo yake wanakamata watu ovyo. Ni lini sasa askari hao watatolewa na kwenda kulinda usalama wa raia sehemu nyingine?
Mheshimiwa Mheshimiwa Kanyasu, Mheshimiwa Naibu Waziri anaomba urudie swali, hajalisikia vizuri.
Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwamba sehemu kubwa ya askari ambao wanalinda maeneo ya kuzunguka mgodi wa GGM wanalinda mawe ambayo hayana thamani, ambayo hata mgodi hawayahitaji, na matokeo yake ndio wanakamata watu kila siku. Ni lini serikali itaondoa askari hao kwenda kulinda usalama wa raia sehemu nyingine?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Comrade Kanyasu la nyongeza kama ifuatavyo. Tutalichukua tuone umuhimu huo kama bado upo. Kama utakuwa upo kama mbunge anavyoshauri, basi tutaondoa. Kama upo wataendelea kubakia.